Dakika ya 41, Lamine Moro anaweka mpira kule katika kamba na kuiandikia timu ya Mbeya City bao la kwanza. Unaweza ukashangaa mwalimu,
Ya, ilikuwa hakuna namna kwa sababu kulionekana kuwa na mawasiliano hafifu pale. Goalkeeper akuzungumza, kama angetoa sauti verbal communication, kwa maana ya kwamba Lamine Moro angepata hiyo signal, akaamua kufanya vinginevyo akauacha. Kwa hiyo hakujua alikuwa umbali gani kutoka kwenye goal line ama umbali gani kutoka kwake yeye na goalkeeper, lakini pia hapakuwa na ulinzi shirikishi pale. Walinzi wenzie walijua ule mpira Lamine Moro anauclear, lakini Chidiebere yule na alifanya kazi moja nzuri sana ya kwenda kumpressurize Lamine Moro kama vile alikuwa anataka kuomba mpira, ikamfanya Lamine Moro akakosa kujiamini, akakosa utulivu. Mwisho wa siku hakuwa anajulikana kama awe kueleweka alikuwa na clear ule mpira ama alitaka kufanya, lakini alikuwa pia off timing. Mpira alipougusa mguu wa pili haukuwa na nguvu ya kutosha tena kunyanyuka kwenda kumfanya awe na uwezo wa kuwa na power ya kutosha kupeleka mpira mbali, hata ikawa kona. Jesse John, mara nyingi goli linafungwa kwa sababu ya pressure, na pressure inayosababisha walinzi ama mchezaji wa timu yoyote asababishe kukosa utulivu na afanye makosa liwe bao. Kwako Jesse John, naamini
lakini nadhani hawalihitaji sana kwenye magazeti yao.
na wanapaswa kulihitaji, sababu timu zote zina asilimia sawa kwenye kuripotiwa ama kwenye kutolewa habari zake na waandishi wa habari.
Yeah. David Molinga anakwenda kupiga pale, goalkeeper amepanga beki yake pale, goalkeeper angalia upande wake wa kulia.
Magolikipa hata walinzi wangekuwa hawana uhakika wajipange namna gani, lakini mipira yake yote mara chache sana kutoka pembeni mabao au pembeni ya mstari wa mlingoti inatoka juu ya mtambaa panya. Jesse John, kuna wakati anaonyesha kama vile hajatulia, anakuwa na wasiwasi, na hiyo ndio inamfanya wakati mwingine anakwenda kibubububu kwenda kuzuia mipira ama kwenda kukaba. Lakini kama angekuwa yuko active, manake ni kwamba angekuwa anatengeneza walinzi wake au walinzi wake wawe nje ya penalty box. Kwa hiyo nafikiri mawasiliano ni shida, verbal na visual communication ni shida.
Anafanya madhambi pale Juma Abdul.
John, pambano zuri, pambano lenye utulivu, pambano linaonyesha kabisa kwamba mzunguko wa pili kila timu inahitaji nini. Mbeya City hii ambayo iko mbali sana kwenye msimamo wa ligi, nafasi ya 18 wakiwa wamecheza mechi 20, hii ni ya 21 na alama zao 17, lakini wanapambana vya kutosha na Dar es Salaam Young Africans akiwa nafasi ya tatu, mechi yake ya 19 akiwa na alama zake 37, lakini bado unaweza kuona jinsi mpira ulivyotulia. Timu zimeshambuliana, naweza kusema asilimia 50 kwa 100. Yanga ameenda mara nyingi zaidi kuliko Mbeya City ambao wanacheza kimkakati sana. Wanakubali kushambuliwa, lakini wakiwa na uwezo mzuri wa kujilinda kwa nidhamu ya kutosha sana. Wamekwenda Yanga mara 23 dhidi ya mara 10 za Mbeya City. Mipira iliyopigwa golini on target 6 Yanga na 2 Mbeya City. Off target 3 kwa Yanga na kwa Mbeya City off target 1. Kwa hiyo ukichukua mipira iliyopigwa golini kwa Mbeya City, jumla ni mipira mitatu tu dhidi ya mipira 9 iliyopigwa, lakini tayari na bao. Pale ndio kuona maajabu ya mpira au mchezo wa soka. Ndio maana nakwambia mpira ni dakika 90. Near misses kwa maana magoli au mabao yaliyokoswa ndani ya penalty box. Yanga nafasi 2 na moja ni dakika ya kwanza kabisa, na Mbeya City nafasi 1, lakini nje ya penalty box Yanga nafasi 1 na Mbeya City hakuna. Mashambulizi kupita pembeni yanayosababishwa na movement za kupita kwenye sideline, sita upande wa kushoto Yanga na upande wa kulia 7. Kwa upande wa Mbeya City 3 kushoto 4 kulia. Foul ndani ya penalty box timu zote mbili hakuna. Nje ya penalty box Yanga foul 7 na Mbeya City fouls 9. Kadi kwa upande wa Yanga hakuna. Mbeya City kadi 1 dakika 37. Offside kwa Yanga 4 na Mbeya City 1. Goli limefungwa 1 dakika 41. Kona kwa upande wa Yanga mashariki hakuna, kwa upande wa Mbeya City kona 1. Na kwa upande wa magharibi Yanga kona 2 na kwa upande wa Mbeya City hakuna. Yale tunayoona kiufundi ambayo inaweza kutusaidia tukawa na tafsiri ya mechi namna jinsi inavyokwenda. Yanga wanashambulia zaidi kupita pembeni, wing based attack system. Wana watu wanakimbia, wana watu wanaweza kupambana. Namuona Ditram Nchimbi kama namba ile imemkubali sana, ananoga, anapendeza, anapambana vya kutosha muda mwingi, japo lazima tumsifu na bek nambari 3 wa Mbeya City hajamruhusu apige cross za hatari hatari, anakwenda naye one on one situation, lakini nyuma yake akiwa na walinzi wawili au watatu wanaomsaidia kwa mfumo wa combined defense system.
Lakini jingine, Yanga wana utaratibu mzuri, wana defensive order, wako organized pia walinzi wa Yanga. Eneo la katikati la Yanga liko compact, limejaa, kuna watu pale wamekamata dimba vizuri. Mapinduzi Balama akisaidiana na Haruna Niyonzima ambao wanazunguka sana, lakini nyuma yao akiwa anacheza Said Juma Makap ambaye kwa kweli anaonekana kuwa mtulivu, hana kutetemeka kama jinsi zamani alivyokuwa akifanya. Katikati kuna watu wanazunguka sana Yanga, rotating midfield, mobile midfielders, yuko Mapinduzi Balama pamoja na Haruna Hakizimana Niyonzima, Fabregas wetu huyu ukanda huu, na hivyo inawafanya wawe na kiwango kikubwa cha utendaji, high work rate, wanakimbia mno, wanazunguka sana eneo la katikati. Kwa hiyo kumfanya Bernard Morrison ambaye anatokea pembeni aweze kuingia wakati mwingine katikati kuchukua mipira miepesi, lakini anakwenda deep kwenye eneo la ulinzi, wanarudi eneo la katikati, lakini wakiwa wanajaribu kupeleka mipira mbele kwa kasi, ground football in combination, square passes na diagonal passes. Kuna shida kwenye timu ya Yanga, mawasiliano kati ya walinzi na goalkeeper wao ama mlinda mlango wao, na hiyo ndio imesababisha bao ile ambayo ni kama wamejifunga, lakini baada ya pressure ya washambuliaji wawili wa Mbeya City. Yanga pia wanashindwa kutumia nafasi nyingi ambazo wanazitengeneza. Ukichukua uwiano wa nafasi ambazo wanatengeneza Yanga dhidi ya uwiano wa nafasi wanazotengeneza Mbeya City ni ratio ya 1 labda kwa 4. Kwa hiyo nadhani hapa benchi la ufundi wanaweza kaona nini wafanye, wafaidike na hizo move zao nyingi wanazozifanya na hatimaye kwenda kwenye eneo la mwisho. Kwa upande wa Mbeya City wanashambulia kwa kutumia pasi ndefu, mfumo wa mipira mirefu, quick attack ama counter play, ili waweze kuikuta backline haijashuka, lakini pia wako mobile eneo la katikati na wana rhythm nzuri, yani ukiona akianzisha mashambulizi nyuma wanakwenda kwa kasi ile ile, tempo ile ile, wakiwa wanajaribu kushambulia kwa kupitia pembeni, lakini kabla kufika mwisho kwenye goal line wanapiga cross ili ziwakute washambuliaji wa katikati wakiwa wanakimbia, na nadhani hii ni katika kujaribu kupunguza uwezekano wa Chidiebere anayeshambulia na Peter Mapunda wasiwe offside. Lakini Mbeya City wanajiamini, wametulia. Lakini kingine kizuri, first touch ya kwanza Mbeya City wanaona matumizi yake, yani hakuna mchezaji anaonekana kubabaika nyuma, katikati kwenda mbele, wana nidhamu ya kutosha ya ulinzi. Shida nyingine ambayo tunaiona hapa kwa Mbeya City ni uwezo wa kuwa na washambuliaji wa kutosha, kwa maana kuikabili backline ya Dar es Salaam Young Africans. Wanamwacha mshambuliaji mmoja, ana makeke, ana machachari, anaweza, lakini ana msaada wa haraka au msaada wa karibu. Kwa hiyo kungekuwa na twin striker ama mshambuliaji msaidizi wa haraka nambari 1, kwa maana yeye nambari 1, lakini tunasema nambari 1-2 ama 1B, huenda kungekuwa na faida kwa namna jinsi ambavyo wanakuwa na mashambulizi yao machache, lakini kwa mpangilio unaoonekana. Lakini pia kuna haja ya kujaribu kupiga kwa mbali Mbeya City, wanakwenda deep kwenye penalty box, kwa hiyo wanatibuliwa mipango yao na ukuta wa Yanga unaoongozwa na Kelvin Yondani akishirikiana na Lamine Moro. Vinginevyo mechi bado nzuri, ina kasi ya juu, high tempo, lakini wakati mwingine wanapozesha mchezo kwa maksudi kwa ajili ya kupanga mipango, build up, kasi ambayo tunaita kitaalamu economy speed. Kwa jumla mechi bado ni nzuri kwa timu zote mbili, zinatulia, zinaonyesha mipango, wanacheza kwa ushirikiano, lakini kila mmoja akijaribu kuweka nguvu kubwa eneo la katikati ili kuweza kupeleka mashambulizi yenye uhakika ambayo anaweza kaa ni rafiki zaidi kwa washambuliaji wao na hatimaye kugeuza mipango ya katikati kwenda eneo la mwisho na hatimaye kupata bao. Jesse John.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Rama Shop akiwa Kisarawe anasema bibi Kajabwela tumbo la msokota, anasema hali tete jomba. Asante sana Rama Shop pale Kisarawe, Yanga ushindi ukitakia, lakini wako nyuma kwa bao moja mpaka hivi sasa. Mamushi Maridadi wa Maridadi Corner and Footwear pale Windini anatakia ushindi Yanga katika mchezo wa leo. Somo wa Simba na Amadi Mitumba wakiwa Mahea Mtwara wanatakia ushindi timu ya Mbeya City katika mchezo wa leo. Yohana Muonga pale Uyole anatakia ushindi timu ya huyu yuko Mbeya lakini anatakia ushindi na Mbeya City ya. Okay. Tito Shaban Tito Yanga ushindi akiwa pale Temeke Stereo. Miro Boy anafuatilia kwa makini pambano hili. Mohamed Mwiru akiwa pale Miyuji, mzee Mohamed Mwiru anatakia ushindi Yanga katika mchezo wa leo. Isere basi Isere akiwa Isere Sports Center Dodoma anatakia ushindi Mbeya City katika mchezo wa leo. Khalid Said Zungu wa Mama Zungu Injection Ilala anatakia ushindi timu hii ya Yanga katika mchezo huu wa leo.